Of what you have undergone through throughout the week, our Lord is able. Just believe that our Lord is able. The Lord who created, who was able to separate the light and the darkness. Our Lord is able. Mungu wetu anaweza. So I want us to pray for the favor of the Lord to be upon our lives. Tuombe kibali cha Mungu kwamba mahali popote tunapoenda, wacha kibali cha Mungu kiwe juu yetu. Hata kama ni kazi, umepeleka karatasi zako, the favor of the Lord, the grace of the Lord to be upon our lives, because the Bible says there's nothing. The Bible says there's nothing that can defeat our Lord. The favor of the Lord goes upon. We can't compare it with any other favor from the family or from the country or what. So the favor of the Lord. Sasa tuombe tu kwamba wakati tunapotembea kibali cha Mungu kikawe juu ya maisha yetu. The favor of the Lord. Mahali where we step, the favor of the Lord to be upon our lives. So let us go before the Lord and pray for the Lord's favor to be upon our lives, even in our place of work, what we do, whichever kind of work you do, the Lord's favor to be upon our lives, so that we see that the Lord be on our side. So let us go before the Lord. Oh Father, before Jesus Christ. Tunakushukuru, tunasema ni asante this morning.
Asante Bwana, asante Bwana Yesu mfalme Tunasema ni asante, asante Bwana, sababu Bwana kwa ya kwamba utuweke ukiwa kwa jinsi mfalme, utuweke ukiwa waziri mfalme, katika jina la Yesu Kristo Bwana.
We pray for the favor of the Lord. Oh Jesus, the favor of the Lord. Favor, Jesus.
Oh my Father and my God, utufanye Bwana wa Bwana hata tukatembee pamoja mfalme.
We pray that help us.
Wacha tutembee na neema zako, wacha tutembee na nguvu zako katika jina la Yesu Kristo.
Jesus, we pray that the favor, your favor, follow us all the days of our life.
When the enemy see us, Jehovah Lord, Bwana, wacha tutembee tukiwa in fire.
Any place that we step, we pray for favor.
Satani ikituona Bwana inatetemeka, Satani ikituona Bwana, Satani atetemeke katika jina la Yesu Kristo, sababu ya nguvu yako, because of your fire Lord, because of your fire Lord, everywhere Jehovah Lord that we will walk in Jehovah Lord.
Jesus, my Lord, pray for your favor, Jesus. The favor that is beyond human understanding. Tunaomba kibali chako juu ya maisha yetu. Wacha maisha yetu, wacha uonekanie katika maisha yetu, wacha kibali chako kikaonekanie katika maisha yetu.
Baba, wacha tutembee like a winner, oh God.
Unaweza.
Let us walk Jehovah Lord like a winner, oh Lord.
Asante.
People of Mountain Movers, Bwana, protect them, oh Lord, even on their ways, protect them, Jehovah Lord, even on their ways, oh Lord, protect them, oh my Father Lord.
Oh Jesus, unaweza. Asante kwa kuwa umetupatia favor. We pray for your favor, Father, wherever we step, tunaomba.
My God, tawala Bwana. Oh my God, show us mercy.
Surrendering everything in obedience to Christ.
Show us mercy. Show us mercy, Lord.
Oh,
Show us mercy, Lord.
everything.
Oh my God.
Jesus. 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 Oh.
Wow.
Praise God.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Praise God.
Amen.
As we finish or as we sum up, I just want all of us to take 1 minute, chukue dakika moja kumshukuru Mungu kwa vile vipindi vyote ambavyo tumeomba. All those things we have prayed, so that the Lord be gracious unto us, the Lord favor us, the Lord help us, the Lord even answer our prayer. So tuende tu dakika moja tumshukuru Mungu kwa vile vipindi vyote ambavyo tumeomba. Hata kama umeingia late, just believe kwamba what we prayed for before you join us. Just 1 minute na kisha tufunge kwa maombi hicho kipindi. So let us go bow before the Lord and pray for just 1 minute as we conclude. So Father, in Jesus' name,
Father, we thank you. We bless your name this morning, Jehovah Lord.
go before you. We pray your favor.
Every moment, Jehovah Lord, that we pass by, Jehovah Father.
Father, we have prayed for so many things. We pray that you be with us.
Baba, tunaomba ya kwamba umesikia maombi yetu na
We pray that your
Nguvu ya Roho Mtakatifu Bwana itawale na nguvu ya giza Bwana itoroke katika jina la Yesu Kristo.
Father, you defeated the enemies.
We worship you, oh my God.
Ulishinda kifo, ulishinda mauti Bwana Mtakatifu. Wewe unaweza, wewe wastahili sifa. Hakuna mwingine kama wewe.
Flow, flow.
Tunakushukuru, tunasema ni asante. Wewe ni mwaminifu katika maisha yetu Bwana. This morning I want to pray as we conclude our first session of prayers, my Father, my Lord, that all those things that we have prayed, our service of today, the praise and worshipers, our country, the leaders of our church, ourselves, our parents, our guardians, Jesus, my Lord, that may you answer our prayers. Mtakatifu, tunapofunga hiki kipindi, ninaomba Bwana kwamba ibada ya leo isiwe tu ibada ya kawaida. Bwana, yeyote atakapoingia kwenye lango hili Bwana, wacha akakutane na wewe Bwana, hata kabla ya keti. Let him or her feel the presence of the Lord Jesus Christ. Father, we pray that the service won't just be a normal service. The songs that the praise and worshipers are going to sing during the service, may the songs touch our lives, Jesus Christ. Wacha hizo nyimbo zikabadilishe maisha yetu Mtakatifu. Kila nguvu zote, kila miuniko zote za kishetani, nguvu zote za giza ambazo zinaweza inuka wakati wa ibada inapoendelea, oh my Father, my Lord, tunazikataa katika jina la Yesu zikapate kushindwa. Every spirit of darkness upon our lives, every kind of sickness, Jesus Christ, kwa kupigwa kwako msalabani, kila kitu kiliisha, magonjwa yote, nguvu zote za giza ziliisha Baba. Magonjwa yote, we terminate every disease in Jesus' name. We pray for your favor. Oh, my Lord, my Father, let the favor that surpasses human understanding be with each and every one. Jesus, all our services today. Father, I want to pray for the leaders of our church. Father, the chair ladies, the chairperson, even the chair lady for the youth. Father, give them understanding as they lead us. Guide them. Give them the favor. I know they lead human beings. And human beings, we are fall short of the glory of God. Father, give them the favor to lead your people. Mtakatifu, wape mafuta juu yao, ukuamiminie mafuta juu yao, ukaonekanie katika maisha yao. Wale watu wamefika hapa, Mtakatifu, wacha wakakubalike machoni pako. Najua Bwana, we are not righteous. Even the Bible itself says we are not righteous. But we need to repent our sins so that the Lord be with us. Father, be gracious to us. Mungu wetu, tuonee huruma siku ya leo Bwana. Tuonee huruma Bwana, tunajua tumeenda kinyume na neno lako. Tuonee huruma Bwana, wacha ukatutakase. Kila miinuko zote zinazotufuata Bwana, tunakataa. We want to pray for even financial breakthrough upon our lives. Father, the book of Hosea chapter 6, the Bible says that silver and gold belongs to you. Father, we want to pray for financial breakthrough. Father, because we know ahead of us, we have the plans. And Father, we pray that we open our doors so that each and everybody, Mungu wacha akakuone, akakutane na wema wako, akakuone mwenyewe kwamba unaweza kutenda. Mungu unaweza. Asante kwa maisha yetu. Thank you for the praise and worshipers today, the teachers of the word, first and second sessions. Father, all the instrumentalists, we pray that you give them favor. Bwana, wazingire na damu yako. Bwana, wewe unaweza. You are mighty and everlasting. Siwezi kulinganisha na yote Bwana.
Asante kwa ukuu wako, unaweza. Ninaomba hayo machache katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Na all of us, let us say amen. Be blessed.